Na mpenzi mtazamaji, katika mahitimisho ya mikutano yetu ya makambi katika mtaa huu wa Turiani, na tuko hapa katika kanisa la Honolulu, na hapa tunahitimisha mikutano hii ya makambi. Ni sherehe ambazo zinafanyika mara moja tu kwa mwaka katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Asante sana. Na karibu mwanamke kila jirani yupo, alivunja aya pia alivunja.
Hapa mbele yako niko na kiongozi wa kwaya, atajieleza yeye kwamba ni mwenyekiti, katibu, si mtunza hazina wa kwaya ya
Alivunja amri ya pili, maana
Dumila Mission,
Dumila Mission.
aliona kwamba ile pesa ni moja ya miungu anayoiabudu badala ya kumwabudu.
kwa jina maarufu inaitwa Dumila Mission Choir.
Wewe mwenyewe unaitwa?
Sio sana, badala ya kusema kwamba anakuwa pili, lakini hakuna kitu.
Naitwa Robert Wilbrod, ni mwenyekiti wa kwaya ya Dumila Mission.
Sasa mzee wangu, wewe kama mwenyekiti, mulivyoitwa kuja hapa kwenye kambi, mumejisikiaje?
Ukiwa na miungu mingine ila mimi. Kwa nini alivunja amri hiyo? Kivipi?
Kwa kweli tumejisikia vizuri sana.
Kivipi alivunja hiyo amri ya kwanza?
Mumeimba nyimbo ngapi? Maana nyinyi mmetoka mbali
Kwa kweli kiufupi tumeimba nyimbo nyingi.
na mmefurahi.
Tumefurahi sana.
Mlitegemea kuona nini mnapomaliza kambi?
Ile amri ya kwanza inaonyesha mahusiano yake na Mungu.
Ya, tulitegemea kuona mabadiliko makubwa baada ya kumaliza kambi, na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sasa alionekana kama ameshika amri zote,
Sawa.
Kwa kweli tumebarikiwa sana.
Mna wanakwaya wangapi?
mfuate.
Tuna wanakwaya 44 kwa idadi yao, lakini tuliokuja hapa tuna wanakwaya wapatao 26.
Hakuna kitu cha msingi katika maisha yetu kiroho kama kumfuata Yesu. Sasa akipenda utakwenda na akirudi, maanake mahusiano yetu na Yesu hayakuwa mazuri.
Unadhani tatizo ni nini kwa wengine ambao hawajaja?
Kwa hiyo alivunja amri ya kwanza ambayo inaonyesha kuna mahusiano makubwa kati ya sisi na Yesu.
Ya, kutokana na changamoto ndogo ndogo za kimaisha, wengine wameshindwa kuja kwa sababu tulikuwa na majukumu mengi hapo tulipopata wito huo.
Nashukuru sana. Pamoja na majibu mazuri, tunaamini kwamba kile unachokipenda kuliko Mungu ndio Mungu wako.
Kwa hiyo wengine wameshindwa kufika, ndio maana idadi ikapungua, lakini kwa ufupi tuko watu 44.
Kwa hata kama ni jimbo unaliandaa sana Jumapili, sio ni Mungu wangu kwa sababu nampenda kuliko mimi.
Niliona linki ambayo nilitumiwa na rafiki yangu anaitwa Ngosha.
Labda mchungaji anaweza kutuambia kidogo kuhusiana na kile ambacho tumejifunza katika neno hili, na Mungu aweze kufunga Biblia.
Aliwachukua wakati mnaendesha mikutano ya makambi pale, mnahudumu pale. Na mmejisikiaje kwamba mmemaliza hili alafu mnakuja huku?
Labda kuna jumbe kwa karibu mdaguni, kisha baada ya hayo basi mchungaji atatuambia.
Kwa kweli tumejisikia vizuri, tumebarikiwa mara mbili zaidi.
Vizuri kabisa. Na wito wako ni nini kwa wanakwaya wengine ambao ni wanakwaya yoyote ile duniani ambaye anasikiliza na furaha ambayo mlionayo katika huduma hizi za makambi haya?
Ya, ukweli tunayo furaha kubwa sana kumwimbia Mungu, na tunatoa wito kwamba watu wajiunge na kwaya, kwa sababu unapomwimbia Mungu unaimarika zaidi kiroho, kwa sababu uimbaji ni sehemu ya huduma,
Mjumbe amepotea. Karibu Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo wachungaji wamechangia, pamoja kwamba
Ndio.
lakini pia unapowabariki wengine na wewe unabarikiwa pia.
kulikuwa na kutoka kuangalia mambo.
Na kwa ufupi tu niseme kwamba kuimba kunalipa kwa sababu unaongeza siku za kuishi.
Kumpenda Mungu kwaweza kutafsiriwa kwa
Amina.
Naam.
matendo, lakini zaidi kunaanzia ndani ya moyo, kama ambavyo tunamsikia kijana
Basi mimi nikushukuru sana. Unisalimie sana kwaya ya Dumila Mission. Yumkini siku moja tutakuja kuwatembelea huko.
Amina.
Asante sana.
Asante sana.
Yeah.
ambaye alijidai, tuandike Biblia inasema alitia pesa kujidai, na Yesu akamtazama akampenda.
Basi mpenzi mtazamaji, ninakushukuru sana kwa kutazama na kusikiliza yale ambayo tumezungumza na mwenyekiti. Kazana na kuimba kwaya, ndugu yangu. Tuachane na umbea wa kusema watu, hebu tumsengenye Yesu ili haya maisha tuyafurahie baadaye.
Lakini basi mwisho Yesu hana na hana macho.
Mungu akubariki sana. Ni mimi wako Director Nyapala.